Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambaye imempendeza tena kuweza kunipa kibali hiki niweze kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii, ambaye ameweza na wewe pia kukupa kibali hiki cha kuiona siku ya leo au alfajiri hii au jioni hii au usiku huu, kulingana mahali ulipo ukiwa hai. Na ndio maana hatuna ujanja wowote tungeweza kutumia, ila ni kwa neema na fadhili zake Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, kama unaelewa jambo hilo, basi ninakuomba kwa moyo mnyenyekevu, bila kuangalia cheo uko nacho, bila kuangalia mamlaka uko nayo, ungana nami tumwambie asante, tumwambie asante, kwa kuwa tunaweza kusema asante. Haleluya. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana tumeelewa hatuna ujanja tungeweza utumia, wala sio fedha, wala sio cheo, wala sio mamlaka yoyote tungeweza utumia tuweze kuiona siku ya leo, maana Alhamisi tarehe 7 ambayo umeiweka tulikuwa hai. Kuna wengi walitamani kuifikia siku hii, lakini hakuwezekana. Kuna ambao tumefahamu, kuna ambao tulipewa taarifa, lakini tayari wamebadilisha na majina na kuitwa marehemu. Na ndio maana tuna sababu ya kusema uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke chini. Asante. Na ndio maana tukubalie tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wa mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Tunajinyenyekesha, tunaomba peleleza ndani ya mioyo yetu, maana unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Angalia kama tumeajibika kama ungetaka tuwajibike. Angalia udumu ulioweka ndani yetu. Angalia kama tunastahili kusimama mbele ya kiti chako cha enzi. Mahali ambapo unaona upungufu, basi tunasema tufinyange. Mimi nasema nifinyange. Msikilizaji wangu anasema muoshe, mfinyange, tufanye utakavyo. Tunasogelea bomba linalotiririka masaa 24. Ni bomba ya damu yako Bwana Yesu. Tunaomba hiyo damu yake katuoshe, itufue, maana tuweze ustahili, kwa kuwa maombi ya mwenye dhambi ni kelele tupu. Na ndiyo maana asante Bwana Yesu, maana unapotuweka huru tunakuwa huru kabisa. Asante kwa utakaso wa damu yako ya Kalvari. Na ukisha tuweka huru, basi tunahitaji kujazwa Roho wako Mtakatifu, maana hatuwezi jambo lolote bila huyo Roho Mtakatifu. Na ndio maana tunamlalika Roho Mtakatifu aje awe mratibu. Karibu Roho Mtakatifu uwe mratibu wa maombi yetu. Karibu Roho Mtakatifu uwe mratibu wa msikilizaji wangu. Muda na saa hii utupe furaha. Karibu utuponye roho na mwili. Karibu urudishe amani waliokosa amani. Karibu Roho Mtakatifu uwe jibu kwa wale wanaohitaji jibu. Karibu Roho Mtakatifu, maana wewe ndio kiongozi, mwalimu mwema. Karibu ufundishe ujumbe wa leo. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwaminifu. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako sio kwa ajili ya mazoea, wala sio kwa ajili mimi nionekane, ila ni kwa ajili wewe uonekane katika neno lako, ili wewe uongezeke nami nipungue.
Na ndio maana nakusihi nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nitumie kama chombo, jifiche ndani ya moyo wangu, uzungumza na mtoto wako wa kiume na kike kama umekusudia kuzungumza naye katika siku ya leo. Na ndio maana kwa kuwa Yesu uko mahali hapa, nami ninaamuru kwa jina lako Bwana Yesu, kila mipango ya ule mwovu Ibilisi aliyopanga kuweza kuizuru ibada ya maombi au kumzuru msikilizaji wangu, maana saa hii na dakika hii na sekunda hii, kila mbinu angeweza kutumia ribosiko ribosiko ribosiku zimenyang'anywa, zimenyang'anywa, zimenyang'anywa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa mabwana, King of Kings, Jesus Christ. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Maana sitanyamaza kimya kuendelea kuwashukuru kwa wale wote wanaoendelea kuniombea, kuniinua mbele za Mwenyezi Mungu. Maana maombi yenu ni muhimu zaidi, ni muhimu sana kwa kuwa Ibilisi anapinga sana huduma kama hizi. Lakini kwa maombi yenu, wale wanaoenda kutuombea wanamaliza masiku kadhalika, mawiki, miezi, wakiwa kwenye maombi ya kuomba na kufunga. Mungu aende kuwajalia nguvu. Mungu awape afya. Mungu awape maisha marefu. Mungu awajalie kuurithi ufalme wa mbinguni. Na mimi ninawaombea kaka na dada wanaonifahamu na wasionifahamu, ninawaombea. Na tena endelea kuniombea ili wafadhili waendelee kuongezeka kwa sababu ya kuweza kupata uwezo wa kuweza kuipeleka injili maeneo mengine, ili watu waendelee kuona utukufu na kuonja utamu wa Yesu. Asante sana mtoto wa Mungu, ubarikiwe sana na wabarikiwe sana na wale wote ambao wanaendelea kutunga mkono kila mara, wanashirikiana nasi, wanaonesha upendo unaotoka moyoni na wakiguswa na wakiongozwa na Roho Mtakatifu kwa kuungana kuifanya kazi ya Bwana. Mubarikiwe sana. Mungu aendelee kuwajalia neema. Mungu awape yale mtamanaye moyoni anayoendana na matakwa yake. Na muda na saa hii basi, mtoto wa Mungu, katika ujumbe wa leo unaenda kutuonesha upendo wa Kristo. Neno la Mungu inatoka katika barua ya Paulo kwa Galatia, ni sura hiyo ya kwanza. Ninapenda nisome mstari wa 4 hadi wa 5, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kristo alijitoa mwenyewe kwa ajili ya dhambi zetu kufuatana mapenzi ya Mungu wetu na Baba, ili apate kutuokoa katika ulimwengu huu mubaya wa sasa. Kwake yeye uwe utukufu milele na milele. Amina. Hilo ndilo neno la Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa leo au katika ujumbe wa leo. Mtoto wa Mungu, tunasikia kwamba Yesu Kristo alijitoa, maana alijitoa kutokana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Maana upendo wa Mungu ulimruhusu Mungu akamtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo wa Nazareti. Maana kila mara ninasema mimi sijihubiri au watumishi wa Mungu wajihubiri, lakini namhubiri Yesu Kristo aliyokufa msalabani, ambayo anaishi leo. Ukiamuru anaweza kubadilisha maisha yako, maana miaka yako iliyoliwa na nzige inaweza kurejeshewa, inaweza kurudishiwa, inaweza kurudishiwa. Maana miaka ambayo umelia, umeishi miaka kadhalika katika ndoa, hauna furaha, hauna amani, unaishi na mke na mume, muko katika vurugu, ni kelele. Maana kama ni vurugu tu, hakuna amani.
Hakuna furaha ya ndoa. Leo unalia, unamhitaji na wewe Yesu aweze kurekebisha maisha yako. Unahitaji Kristo aweze kurekebisha ndoa yako, aweze kuweka kwenye mstari. Yesu wa Nazareti, angalia ulivyosimama, angalia na usimame imara. Unaamuru kumwambia Yesu, nakuhitaji unisaidie, mimi siwezi. Angalia wewe kijana, umekumbwa na roho ya uzinzi, maana hujitambue, hawezi kutunza fedha, ni ulevi tu, ni ulevi, kuvuta bangi na mambo mengine kadhalika. Haujui ufanye namna gani. Yesu anakuhitaji. Na hata katika kipindi cha Kwaresma ambacho ni kipindi kizuri, tunapendelea kuitiwa kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu, maana kumrudilia Mwenyezi Mungu, maana kujirekebisha, na tunapitiwa tena kutenda matendo mema, matendo ya huruma Mungu, maana kutokana Kristo alijitoa mwenyewe kwa ajili ya dhambi zetu, kufuatana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Alijitoa mwenyewe maana kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi za kwako. Lakini kwa nini nangari nalia? Maana kwa nini ngari naona mzigo? Unakubali kutoa mzigo huo ambao umekulemea, mzigo wa ushirikina, mzigo wa uganga wa chenyeji na kudanganya watu. Maana na wewe ni mshirikina. Leo unadanganya watu, wanalala njaa, lakini umelala umekula. Wewe umelala umekula, watoto wako wamevaa, lakini watoto wengine hawavai, wamefukuzwa shule kwa sababu hawana malipo, kwa sababu ya wewe. Leo unakubali kubadilika, unakubali kujirekebisha. Yesu anakungojea, anasema tazama, ni mimi nimetoka damu na maji, na ukikubali nitaingia ndani yako na nitakupa nguvu ya Roho Mtakatifu, maana atakujalia Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ataingia ndani yako, atakufanya kuwa kiumbe kipya. Hatakuwa wewe tena, lakini utakuwa kiumbe kipya. Unakubali kukubali Yesu, unakubali Yesu wa Nazareti ambaye amejitoa, maana alimutii Mwenyezi Mungu, alimutii Baba, akakubali kujitoa, akakubali kuteseka, akakubali kutemewa mate, akakubali kudharauliwa na kila watu, ili aweze kunipata mimi na aweze kupata wewe. Ukikubali leo, kazini ni shida, ni matatizo, mambo yako hayaende, uchumi wako umezama, maana unaolifanya liende hauliende, ufahamu wako umeondoka. Nini atakapoweza kurudishia? Ni Yesu wa Nazareti. Unahitaji arekebishe maisha yako, arekebishe biashara vyako, arekebishe wajukuu wako, arekebishe watoto wako, arekebishe wafanyakazi wako. Mwambie Yesu awarekebishe bosi wako. Mwambie Yesu, Yesu wa Nazareti, unakubali leo, unaamuru kubadilika, unaamuru. Umemutesa mume wako, umemutesa mke wako, hana amani, harare kwa sababu ya wewe baba, kwa ajili ya ulevi, kwa ajili ya kuvuta banki, kwa ajili ya kwenda katika wanawake wengine, uasherati uache. Mke wake analia, amuru, amuru kuanza upya, amuru kumwambia Yesu siwezi, maana Yesu nakuhitaji, alikuja kwa ajili ya wewe. Maana Yesu afutafute, anafutafuta wagonjwa. Maana daktari, maana usipokuwa mgonjwa umfutafute daktari, hautoke nyumbani. Unajua parokia ukienda utaacha shilingi ngapi, au utaacha dola ngapi au euro ngapi? Na ndio maana kama sio wewe, sio mgonjwa, hutoke nyumbani, hauendi kwa daktari. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati ndugu zangu wa kutafuta uso wa Bwana. Mungu iko karibu na watoto wake, anahitaji kutusaidia, na ndio maana anaenda usema kwamba mapenzi ya Mungu ili mpate kukombolewa katika ulimwengu huu, Mubaya wa sasa. Tunaishi katika ulimwengu wa giza, ulimwengu uliochafuka, ulimwengu wa maovu, ulimwengu uliojaa damu, ulimwengu uliojaa uuaji, ulimwengu uliojaa ubaguzi, ulimwengu ambao kwa sasa umekuwa kama Sodoma na Gomora. Lakini tutaishije katika ulimwenguni huu? Hili ni swala ambao tunaulizwa. Hili ni swala kila mmoja anaulizwa. Tutaishije katika ulimwengu huu ambao ni mubaya, ambao umechafuka? Hata ukiwa kiongozi, ukiwa mheshimiwa, utawezaje kuishi katika ulimwenguni huu uliochafuka, ambao umejaa uchafu, umejaa uovu? Tusipokubali Kristo, tusipokubali kuongozwa na neno lake, tusipokubali kukalia neno lake na kulitafakari, tukubali Yesu wa Nazareti ambaye alipigiliwa msalabani akaingie ndani yetu, arekebeshe maisha yetu. Omba hekima itokayo kwa Baba. Omba hekima itokayo kwa Mungu katika uongozo wako, katika cheo ulichopewa wewe kaka, wewe mama, wewe binti, maana utaulizwa. Kila mmoja atasimama mbele ya kiti cha enzi cha mwana wa kondoo na kutoa hoja aliyoyafanya akiwa aliyo katika ulimwenguni huu, akiwa ameishi katika ulimwenguni huu. Kila mmoja wetu atatoa hoja. Angalia cheo ulichopewa, angalia kondo uliochungishwa. Maana huku unasimama namna gani? Unasimama namna gani? Unachapa kazi namna gani? Kwa unyenyekevu, kwa kuwadharau wengine. Mtoto wa Mungu, tumia muda uko nao, maana muda tuko nao au muda tunaobakiza kwa kumucha Mwenyezi Mungu, kwa kutenda matendo mema. Duniani sio kwetu. Mimi na wewe ni wapitaji. Mimi na wewe ni wakimbizi. Ndugu zangu, tuangalie mahali ambapo tunaishi. Kuna wengi tulikuwa tunawafahamu ni wafalme au ni waheshimiwa. Kuna wengine tulikuwa tunawafahamu ni watumishi wa Mungu, lakini leo hawapo tena. Sisi wote tutaondoka, lakini kuondoka sio vibaya, maana kwetu ni mbinguni. Maandiko yanasema ulalia wetu ni wa mbinguni. Kwa kuwa Yesu alisema Injili ya Yohana sura 14 mstari wa kwanza hadi wa 3 kwamba ameenda kutuandalia makao. Maana kwa Baba kuna makao. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Baba na mniamini. Maana isema tumwamini Mungu na tumwamini Kristo. Kwake kuna makao mengi. Ngisingekuwa hivyo angetuambia. Maana Yesu sio muongo. Haleluya. Kwa nini? Na ndio maana tukubali vita tuko tunapitia. Tunapita katika vita ngumu, tunapitia katika changamoto, katika matatizo, lakini tuende kuangalia imani yetu, endelea kusimama. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12, maana tunapopita katika majaribio, tunapojaribiwa, na ndipo tunakomaa imara, na ndipo tunakuwa imara, na ndipo tunakomaa kiimani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wa kaka na wadada, tukubali kubadilika, kujirekebisha, tumrudilie Kristo. Wenga kuna kuomba tena, tenga muda maalumu wa kuomba. Unasema mbona Mungu asikie? Lakini hata kuomba uombe. Kazini unatumika masaa 12, unatumika masaa 8, lakini umempa muda gani Yesu wa Nazareti? Mungu muumba aliyokuumba, ambaye akisema leo huwezi kufanya kazi, huwezi kufanya. Umempa muda gani? Umetenga muda, lakini unabakia na manunguniko. Unabaki unasema mambo yaende vizuri. Ninafanya kazi, fedha naziona zinatoweka. Ninafanya biashara, fedha naziona zinatoweka. Sijui mambo yaende. Hauna furaha, hauna amani. Kwa Yesu kuna amani. Yesu wa Nazareti leo anakuhitaji, anasema njoo mwanangu, umechoka, njoo nikuremue, njoo nikusaidie, njoo nikupumzishe. Unakubali kaka na dada? Unakubali kaka na dada? Leo ni mwamuzi wako, na ikiwa umeamuru, umeona maisha umechoka, unahitaji kujirekebisha, rudia maneno haya, rudia maneno haya.
Ni machache, lakini anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Leo utaendelea kuikumbuka tena. Wewe kijana, wewe binti, wewe mama yoyote, wewe ambaye unaamuru, simama au piga magoti. Basi rudia sala hii, maneno haya kwa imani, funga macho yako. Wewe ambaye unaamuru kuanza upya kabisa, kujirekebisha, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa maneno, kwa mafikirio ninazozifahamu na zile nilizozifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima. Sema jina lako, sema kuanzia leo Alhamisi tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2024, nimeamuru maisha yote ninayobakiza kuisha pa ugeneni. Karibuni Bwana Yesu, uwe ndani yangu Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambaye umeamuru mwenyewe, naye Mungu atakupa Roho Mtakatifu, atakupelekea Roho wa Bwana, Roho ambaye atabaki pamoja na wewe atakapokuongoza. Maandiko yanasema Warumi 8:25, maana 26, Warumi 8:26, ambapo anasema naye Roho Mtakatifu anatuombea katika udhaifu wetu, maana hatujui kuomba, lakini Roho wa Bwana anaendelea kutuombea. Basi muda na saa hii na tunaenda kuombea mahitaji, na wewe kwa wale waliotuma mahitaji yao, tunaendelea kumshukuru kwa yale ambayo anaendelea kuwatendea, anayoendelea kuponya, anayoendelea kuwawezesha kujifungua salama. Na tunaombea walio wajawazito wote waliotuma mahitaji yao, tunaenda kuyainua mbele zako Bwana Yesu, na tunaleta walio na magonjwa sugu wanahitaji msaada, na wale ambaye wao katika mtandao, na wale ambaye watapungana nami na maombi haya kwenye mtandao kikuwa ni wagonjwa, naomba Mungu uende kuwagusa na kuwaponya magonjwa yao na tau zao wako nazo muda na saa hii. Basi chukua mkono wako, weka mahali ambapo naumia, mweke mtoto wako au ambaye unamuunguza. Ikiwa hautikisike mwili wote unaumia, basi weka mkono wako kifuani, weka mkono wako kifuani kwa imani na uombe, maana ule kipofu Bartimayo angenyamanza kimya, angebakia kuwa kipofu. Na ukibakia unanyamanza kimya, utabakia hivyo hivyo. Tunaomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako inatuonesha upendo wa mwanako, upendo uliotupenda ukamwachia mwanako, naye akakubali kuja kujitoa kwa ajili ya maovu yetu, ili aweze kutuweka huru na tuweze kutuweka tukistahili kusimama mbele zako. Na muda na saa, tazama watoto wako wa kiume na kike kutoka pande nne za dunia wanaokuja mbele zako wakilia, wanaleta mahitaji mbalimbali tofauti, wanaleta mizigo tofauti inayowachocha, mizigo ya maisha, ya mwili, ya roho, weze kuwagusa na kuwasaidia. Muda na saa hii ninaanza kuwaleta walio wagonjwa, wameweka mikono yao maana ambapo wanaumia. Ninajua Bwana Yesu, wewe ndiye mponyaji, na ulisema endeni mkaihubiri Injili, nikisimamia neno lako, Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa pili, na mkaponye maradhi, mkaponye muondoe mapepo, na mkaponye. Na muda na saa Bwana Yesu, naomba watoto wako muda na saa hii ambao wamesikia ujumbe wako, wamekubali na wameamini neno lako, basi Bwana Yesu, haijalishi kuwa na muda na saa yatikisike, magonjwa ya kisukari, presha ikiwa imepanda, magonjwa ya stoma, magonjwa vidonda vya tumbo, vidonda katika Kizazi muda na saye Bwana Yesu, naomba nyosha mkono wako, maana geuza mara ambapo ameweka mikono, ukuwe mkono wosharabasakataraba wosharabasika toroboshikandorobo rabasika robo rikata ribosika ribosakandorobosika rikandarabasaka rikatorobo riboshindarabasaka. Geuza mkono wako Bwana Yesu, sio mfupi. Endea kuponya, endea kunyosha mishipu na nyosha, gusa tumbo zao, gusa viuno vyao, gusa mbavu zao, gusa macho yao, gusa Bwana Yesu vichwa vyao, masikio yao Bwana Yesu, enda gusa, gusa migongoni, gusa Bwana Yesu magoti yao, mara ambapo wanasikia maumivu, maana wajigeuze. Bwana Yesu ameukabisa wengi wana magonjwa ya mahini, magonjwa sugu, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kansa, magonjwa ya presha, amewatesa muda mrefu. Bwana Yesu haujashindwa, na achilia damu yako Bwana, maana ni damu inayoponya. Yesu, waliopungukiwa na damu waongezee damu, waliopubosharabasakataraba ribosharabasakataraba rikandroboshirabasika rikandrabasaka, kwa uwezo wa jina lako Bwana Yesu, hiyo damu na uzima na ikanene uzima. Leo nitangaza uzima, aliyokuwa Bwana aseme aweze kusema, aliyokuwa muda na sahihi, maana ajigeuze, aweze kujigeuza kwa damu ya Yesu. Maana sijaita damu ya mnyama, maana sijaita damu ya mnyama, kwa sababu hatujakombolewa na damu ya mnyama, lakini tumekombolewa na damu yako Bwana ya thamani, tumekombolewa na damu yako Bwana Yesu. Na ndio maana naomba hiyo damu yako Bwana ikanene mema muda na saa hii, ikanene uzima katika watoto wako mahali walipo, walio hospitalini, walio kazini, walio manyumbani, wanaorara, maumivu yamewatesa, maana watikisike kwa damu yako Bwana Yesu. Ninaachilia uzima kwa damu ya Yesu. Yesu obosharabasakarobo rabasikatarabasikandobo rabakarabasakandalaba rikoroboshirabasika rikorobosikarabasaka rikandorobosaka rikatarabasaka rishandarabasaka rikorobosaka. Kwa damu ya Yesu naachilia uzima, vivimbe vitoweke ndani ya tumbo lako, vivimbe vitoweke ndani ya estoma ambaye ameteseka. Yesu, naomba uzima, naomba uzima juu ya mama huyo ambaye ameteseka, analia muda kwa muda, maana hawezi kula chochote, estoma imeibuka. Mungu simwachilie kamwe, enda kuwasaidia walioteseka, waliokataliwa kwa sababu ya estoma, wasiweze kula, wasiweze kula chochote. Mungu awezesha muda na saa hii. Gusa Bwana Yesu, haujashindwa kamwe. Unaitwa Alfa na unaitwa Omega. Wewe ni kila kitu, wewe ni mfinyanzi, wewe ni muumbaji. Tawala Bwana Yesu. Asante mfalme mwema, na ukabisa wajazito ambaye ametuma mahitaji yao Bwana, ambaye anakaribia ujifungua Bwana Yesu. Ninaweka viumbe hivyo ndani ya mikononi mwako Bwana Yesu, navifunika kwa damu ya Yesu, nafunika viumbe vilimo ndani yao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Haijesha kuna shida lolote. Yesu, rekebesha muda na saa hii. Yesu, rekebeshwa, rekebesha mfalme katika tumbo ya mama huyo, kiumbe kiumo ndani yake, na wawezesha jifungue salama. Waliopungukiwa na damu waongezee damu, waliopungukiwa na maji waongezee maji, waliopungukiwa na chumvi waongezee chumvi. Bwana Yesu, haujashindwa na kitu, haujashindwa na jambo lolote. Wewe unaitwa Bendereza, wewe ni Adonai, wewe ni Eshidai, Bwana wa mabwana. Onekana kwa watoto wako wajifungue salama Bwana. Na vunja na kuteketeza kila roho iliyopandwa juu ya viumbe vilimo ndani yao. Naponda kwa jina la Yesu, ninaponda kwa jina la Yesu kila mmea ambao hujaupanda Bwana Yesu ukaongolewe kwa jina la Yesu. Natangaza uzima na uhuru, natangaza uzima na uhuru ndani ya mama huyo mjamzito. Natangaza uzima na uhuru kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sante Bwana Yesu, sante Mfalme. Naweka Bwana walio na shida, shida ya uchumi wao, maana uchumi wezama, hawajui wafanye namna gani. Naomba Bwana Yesu wasaidie, enda kuwafungua tena ufahamu wao, enda Rekebesha Bwana, regesha Bwana miaka yao iliyoliwa na nzige. Wamekubali kurekebeka, wamekubali kujirekebesha, wamekubali kubadilika. Bariki na uchumi wao, inua tena na uchumi wao. Inua Bwana kompanyi zao, biashara vyao vibarikiwe na wewe Bwana Yesu, maana wameukabidhi wewe, vitawaliwe na wao. Boshakaraba, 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 wameukabidhi na mali zao zikatawaliwe na wewe Bwana, waone mwangaza. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tawala wanaokabidhi ufahamu wao, wanahitaji uongozi katika kazi zao. Mungu ende kuwapa hekima, Mungu ende kuwapa maarifa. Bariki viongozi, bariki watumishi wa Mungu, bariki watoto wako Bwana Yesu. Tunaweka vijana wako Bwana, wabinti na wabinti wa kiume na kike. Enda Bwana kuwabariki, enda Bwana Yesu kuepusha na uzinzi, enda Bwana Yesu kuepusha na ulevi, kuvuta banki. Angalia familia zinalia, angalia wazazi wanalia, katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kuvuta banki ndani ya kijana huyo, ndani ya binti huyo, ya kulewa, ya usharati, kwa jina la Yesu naponda, kwa jina la Yesu naponda, kwa jina la Yesu. Achilia kijana huyo, achilia binti huyo, achilia muda na sahihi. Bosika tabasaka, bosika tabasaka, achilia kwa jina la Yesu. Ninaponda na kuteketeza, nimepewa mamlaka ya kuvunja na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Mfalme, sante Yesu, wewe ni pendeleza. Basi tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakie kila heri. Mtoto wa Mungu, tuzidi kuombeaniana na tuende utafakari juu ya mwisho wetu, maana tukienda utafakari juu ya mwisho wetu hatutatenda dhambi kamwe. Ndugu zetu, maana tukichoka Ibilisi hachoki. Ukiacha kuomba Ibilisi hataacha kukuzibu, hataacha kukushambulia. Lakini katika maombi kuna siri, kuna ushindi. Tuende kuomba bila kuchoka, na Mungu mwenyewe ndiye anatutia nguvu ya kuweza kuomba. Mbarikiwe sana. Mungu anawapenda na mimi nawapenda watoto wa Mungu. Tuende kusaidiana katika safari yetu ya kuelekea mbinguni, na tumwamini Yesu wa Nazareti, hakika atatufikisha salama. Kuna wakati tutapumzika na tutaimba hosana. Amina.
Heshima ni zako Bwana, utukufu na heshima ni vyako Jehova. Nikulipe nini mfalme kwa rehema zako na neema zako Bwana Yesu? Ulikubali kufa msalaba kwa ajili ya makosa yangu. Pokea heshima na utukufu.